Bwana mtazamaji, hapa tupo sehemu moja maridhawa sana. Tumekuja kuzungumza na wenye mpira wao, tukiwa na maana kwamba tumekuja kuzungumza na mashabiki na wanachama wa vilabu vikongwe zaidi katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa nawazungumza Lunyasi Simba, lakini pia nawazungumza wananchi klabu ya Yanga. Tukae tukijua kwamba tarehe 19, siku kadhaa kutoka wa leo, tutakwenda kushuhudia mchezo wa nchi ukiwabeba wakubwa wa nchi. Nazungumza klabu ya Simba wakiwa nyumbani wakiwakaribisha klabu ya Yanga katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 19 majira saa 11 tutakwenda kuangalia shughuli kubwa ambayo shughuli hii inasikika Afrika nzima. Mechi ya Simba na Yanga ni dabi ya tano barani Afrika. Ukizungumza dabi ya Misri, dabi ya Morocco, dabi ya South Africa, basi lazima uhitaji dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Tanzania, Simba dhidi ya Yanga. Hapa tuko maeneo ya Magomeni Makuti, mtaa wa Abdalla Fundikira. Nenda Google kama Google Abdalla Fundikira ni nani, utajua niko eneo gani. Lakini pia maeneo haya tuko karibu na mtaa wa Liponda. Tumekuja kuzungumza wenye klabu yao, na maanisha mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga ndo hao unaona kwa mbali namna hiyo, wakiwa wamependeza muraha kabisa. Wanakunywa lakini hawalewi, wanakunywa lakini wanaongea pointi. Leo wanakwenda kutuambia ni Yanga ama ni Simba tarehe 19 nani anaibuka na ushindi. Kuna swali moja nitaanza nalo na napenda nianze na mtu wa klabu ya Yanga. Niambie kwamba Gamondi ndo password ngumu kwa klabu ya Simba. Huyu ndo kocha pekee ameifunga Simba mara tatu mtawalia. 5-1, 2-1, 1-0. Ana goli 8 kwenye kabati la historia. Hajawahi kutokea mwanadamu aliyefundisha Yanga akafanya maasi makubwa kama hayo. Lakini upande wa Simba nitauliza swali la msingi sana. Je, Miguel Gamondi kiboko yake ni Fadlu Davids? Endapo tarehe 19 Fadlu ampasua Gamondi, je, tujue taarifa ya Gamondi kuondoka Tanzania itakuwa imefika? Hayo ni baadhi ya maswali unono ambao wao watakwenda kujibu. Nimeambiwa huku ndio inapotoka Madenge FC. Mimi ni Isike Fredi Eli Capitano mzee, nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe na kama tishu, ukitema huku nafukia huku. Alo we, alo tena. Igwe, mambo ni aje wanaume? Eh bwana, vipi hizo kazi? Shwari. Eh baba, ye baba, ye baba, ye baba, ye baba, ye baba, ye baba. Huu hapa, huu hapa. Eh bwana, hawa ndio wazungumzaji wetu. Hawa ndio wachambuzi wetu wa siku. Mimi nauliza maswali tu na wao wanajibu. Bwana Vani, tarehe 19 nyinyi ndio mtakuwa wenyeji wa mchezo Simba dhidi ya Yanga wenzenu. Kila rekodi Yanga wanazo kuhusu nyinyi. 5 mmepigwa, 2 mmepigwa, 1 mmepigika. Na duru la kwanza mnaanza nao tena tarehe 19. Unaamini Simba umefika wakati wa kuangusha ukubwa wa Yanga? Umefika muda?
Kwanza tengua kauli, hawana rekodi, kila rekodi hawana. Shapiga sita hajalipa mpaka leo. Waambie atalipa lini?
Hawajalipa hiyo eh?
Umeona? Alafu tushapiga 5 bila hajalipa. Yaani hao wakigusa nyavu zetu sisi, si lazima tuguse hata kama atatupiga 7.
Kabisa kabisa.
Umeelewa? Na ndio maana magoli yao wanaunganisha unganisha, wakitufunga leo 2, kesho wakishinda 3 wanajumlisha, wanaweka mabango.
Wanahesabia. Wanaweka bango.
Kwa sababu gani? Hawa malimbukeni. Umeona? Mpira mchezo wa hadharani, wanajua kabisa. Umeona? Kwa sisi kwanza sio watu wa kuongea sana.
Kumbe hawana rekodi bwana. Ndio.
Sisi safari hii tumeamua kufanya ubaya ubwela.
Aya.
Yaani wataki watafungwa au wataki watafungwa. Safari hii ndo maana ya ubaya ubwela.
Ndo maana yake.
Yaani lazima wafanyaje? Wakalishwe. Watake watafungwa. Hata goli la dhuluma watawekwa tu. Yaani safari hii ndo tumeamua sisi.
Hata goli la Maradona.
Wenye nchi tumeamua, yani safari hii hata goli la dhuluma watawekwa. Na kama unabisha ndugu mwandishi, subiri utaona. Na ndio maana sisi tumewatia mtego kwenye mechi ya Coast ile. Umeona? Ili wabweteke. Ila nikwambie kitu, kwa Ateba kila mtu atafungwa.
Kwa Ateba?
Kila mtu atafungwa.
Kwa Ateba kila goli litapigwa.
Eh bwana mheshimiwa.
Nimekusikiliza.
Alafu wamesahau kwamba naongea na Van de Bola Fernandez Mavambo.
Na ndio utanija hapo. Bwana wao wananchi wanasema master wa mchezo ni Gamondi, kwa sababu Gamondi hakuna kocha ambaye kapona kwenye miaka hii mitatu. Robertinho Kaladala kaenda kwao Brazil. Umo najua. Kaja kocha wa gharama zaidi kwenye mpira wa nchi, Benchika kala mbili kaenda kwao. Fadlu mwenyewe alipo pale tayari ameshalamba sumu goli 1-0. Wewe ukisema kwamba safari hata goli la haramu mnawafunga, jeuri kiburi unakitoa wapi Van?
Yule Gamondi sio nyota mchezo. Nyota ya mchezo alikuwa Chama na wenzake.
Hapa sijaelewa hapa.
Wengine hawachezi.
Hapa sijaelewa.
Utaelewa tu, sio lazima ufunguliwe kodi. Umeona?
Umeona sasa unaona umemtikisa mtu
Nyota ya mchezo wao hawa. Yaani hawa zamani hawa, umeona yule Bareke yule Chama zamani hawa sisi tulikuwa tunacheza 8, wao 14.
Nakuja mwana msemaji. Nakuja kwako.
Ushaelewa? Wao 14. Na mpaka sisi wanakuja kutufunga lile goli moja, bado kuna watu Walikuwa bado virusi vilikopo vipo vipo, ndio maana ile goli moja lilipatikana. Ushaelewa? Sasa safari hii si tushasafisha kabisa na tushamaliza kila kitu. Hawa wanakwambiaje huyo Gamondi utamkataa safari hii? Si umeona sasa hivi hawana maajabu, wanashinda kwa mbinde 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 mbinde. Sasa shughuli yao ndio inaisha kesho kutwa. Yaani Jumamosi mimi nakwambiaje? Leo si unatuoje hapa tarehe 14 Nyerere Day.
Na
Hayati baba wa taifa leo ndo alikopo ameenda kupumzishwa.
ndio.
Njoo tena kwa sababu uzuri mechi inachezwa Jumamosi. Jumapili ijayo nakualika hapa.
Hapa pigwa na pilau basi huko mbali.
Afu hao wote watakuwepo. Kila kitu kitakuwepo. Kuna mpishi wetu kati pale. Umeona? Tutaomba hata sufuria mbili uje. Shuhudia.
Watakula Simba tu na Yanga.
Watakula wote ndo wana njaa watu wa Yanga. Wewe unafikiri watu wa Yanga wanapopenda kula? Ah, si unaona kila siku kwa supu ya mapupu, sio ya kiuno wanakula. Hawa kula hao ndo namba moja.
Chazo ya mizoga.
Umeona? Kwa hiyo hawa sasa hivi sisi tutawachinjia hao mbwa hao wadogo sio wanataka na pilau watakula.
Kunguru hao sasa tunawajua.
Sisi tushajua hawa roho. Kwa hiyo sisi hawa roho kwanza tunawaweka.
Msemaji unamtikisa sana msemaji.
Tunawaweka.
Msemaji inakuja kwako.
Msemaji atasema anachokisema.
Maana naguswa hapa naguswa kule.
Umeona? Huyu msemaji mwenyewe Gen Z huyu hapa.
Hebu kwanza sisi
Ah, kizazi
Huyu Gen Z.
hebu kidogo.
Huyu akati Simba na Raja Casablanca na mtia sita huyu.
hajazaliwa.
Huyu alikuwa hajazaliwa, umeona? Kwa hiyo huyu alosema mimi children ananikosea sana. Mimi nimeshuhudia Simba
Kumbe imeuma, hii imeuma kumbe.
Oya.
Naomba nikanyage hapa nikufikie vizuri, samani, samani. Wewe tulia tu mdogo wangu, tulia mdogo wangu.
Odi hapo, odi hapo.
Unasema kwamba wewe alikuta wewe children imekukosea sana.
amenikosea sana kwa sababu hajui. Unajua nikwambie kitu, hao wote Yanga maele hawa.
Justin Bieber huyo, Justin Bieber huyo.
Hawa wote Yanga maele. Mimi nimefunga Yanga, yani kipindi hicho nafunga Yanga.
Justin Bieber huyo.
Hawa wote wako shule ya msingi, umeelewa?
Majunki.
Majunki, umeona?
Justin Bieber huyo.
Unajua Yanga sasa hivi wameanza baada ya huyu nani sijui kuja huyu. Baada ya kuwazima watu wetu wa Simba. Unajua Simba sisi tuliamua kutanua wigo. Ndio maana tukapeleka watu wengi
Justin Bieber huyo.
Yeah.
wa Simba Yanga kina GSM wasaidie ili mpira wetu faje ukue.
Mwandishi Justin Bieber huyo.
Unajua football is all about entertainment.
Kwa hiyo GSM kumbe mnyama kabisa.
Yaani kuwapiga mechi tatu mfululizo ilikuwa sio story, si tushafanya sana hayo mambo. Yaani hakuna kitu ambacho Yanga wamekifanya, si hatujakifanya. Na sisi tuliwaacha hapa katikati kwa sababu mpira ulipotea.
Mwandishi Justin Bieber huyo.
Maanake hawa kila siku TFF wakifungwa TFF, wakifanya nini TFF. Kwa hiyo sisi tukasemaje? Ah, ngoja basi na sisi kidogo tuwape watu wetu. Ndio muona tumewapa watoto wetu wale wote GSM Manara ili waende wakavibe kule mpira sasa uwe na iko balance, wapate nafasi ya kuongea.
GSM Manara mara. Sawa sawa.
Tukawapa miaka mitatu kwa sababu sisi umeona hii ilikuwa 3 feet.
Bana.
Hii ilikuwa 3 feet.
Kwani
Kipindi hichi hadi tumechukua ubingwa mara tatu mfululizo.
mbona mwelekea huyu tu?
Umeona?
Huyu anaongeaongea
Ambao sasa
Nitakuja pale.
tu.
hivi wao wapo. Hawajachukua 4 bado. Umeona? Waulize sasa hivi wapo nafasi ya ngapi? Hawajachukua 4. Tulivyochukua 3 pit tukaja tukapiga ya 4. Umeelewa? Kwa sababu siwezi kuvaa t-shirt zote mbili, nitakuonesha ni hii ya 4.
Kweli.
Kwa hiyo kila kitu anachofanya hawa tayari sisi tushafanya.
Ni kitambo.
Umeelewa?
Kwa hakuna kitu kipya.
Ndio maana nakwambia kabisa. Sisi Simba umeona tuko kwenye track ndani ya 4 years, sijui ilikuwa kama miaka 4 hatujakaa vizuri, lakini waulize kwenye renki za CAF wako nafasi ya ngapi?
Niambie kabisa. Simba nafasi ya 7, Yanga nafasi ya 13.
Babu hebu.
Bana.